Kwa majina naitwa Damas Kimaro. Ni msimamizi wa idara ya udhibiti mapato, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, mkoa wa Pwani. Tuko eneo la Tumbi, Kibaha Pwani. Tumemkuta hapa mteja wetu amechepusha umeme kwenye mita kupitia waya mdogo ambao ameunganisha ndani ya mita, hivyo ametumia umeme bila kulipia kwa kipindi fulani. Kama tulivyoangalia pia kwenye system zetu za TANESCO, tumeona kuwa hajanunua umeme toka mara ya mwisho aliponunua mwezi wa 5. Hivyo basi hatua atakayofanya hapa, tutakachofanya ni pamoja na kumchukulia hatua ya kisheria, ikiwa pamoja na kukata umeme, pamoja na kumpigia gharama zote, hesabu ya gharama zote ambazo alitakiwa alipie kipindi anatumia umeme hapa.
Esther Msaki, afisa uhusiano na huduma kwa wateja, TANESCO mkoa wa Pwani. Tunawasisitiza wananchi wote wa Tanzania kushirikiana na serikali pamoja na shirika katika kampeni hii ya ulinzi wa miundombinu. Mtu yoyote ambaye mtamuona anaiba umeme au anachezea miundombinu yoyote ya shirika waweze kuwasiliana na sisi kwa njia za siri. Kuna bonasi watapewa, na huyo mteja tukishamkamata atalipa gharama zote, na kinachofuata ataenda mahakamani, kwa sababu kesi yote ya uhujumu uchumi ni lazima ziende mahakamani.
Naitwa John Julius Nasari, ni technician kitengo cha udhibiti mapato. Mteja akawa ndani na familia yake usiku, mita zikalipuka, nyumba ikawaka moto na wakateketea ndani. Kwa hiyo ni athari kubwa sana. Kwa hiyo tunawasa wateja wetu waepukane na watu ambao wanapa kazi hizi, pasipo kuzingatia swala zima la usalama, na pia ikiwezekana kama umeme wako unaona aidha umeisha au hauwaki, ripoti TANESCO, ndio jukumu lao kuja kufanya kazi kwenye mji wako, hasa upande wa miundombinu ya TANESCO. Lakini sio umpe mtu wa mtaani ambaye unajua kabisa sio mtu wa TANESCO, kwa sababu ni hatari sana kwako mwenyewe na familia yako pia vile vile.
Mary Petro, mimi nilikuwa safarini, wakanipigia simu nyumbani umeme umekata, nikamuita fundi ambao ninaomjuaga wa mtaani, akaja kuutengeneza, akaniambia kashatengeneza. Basi nikawaambia watoto wafanyaje, watoe hela yao, wakampa hela. Nilivyorudi nikawa naweka umeme, lakini naangalia kwenye remote, sijaangalia kule kwenye mita, nikawa naangalia kwenye remote. Nikiangalia kwenye remote naona umeme bado upo, ndio maana sikulipa. Ndio mpaka leo walivyokuja ndio wameangalia, ndio likajulikana kuna tatizo hili, ila mimi sijui kilichoendelea.